Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian amewataka wananchi kuitumia siku ya leo kuwaombea viongozi waliotangulia mbele ya haki, hususan Dr. John Magufuli ambaye alifariki siku kama ya leo akiwa madarakani. Amesema hayo wakati akitoa neno la ufunguzi kwenye mkutano wa kumwombea dua hayati Magufuli uliofanyika katika ukumbi wa Mtemi Sike Mwanakiungi mkoani humo, ambaye amesema hayati Magufuli alisaidia kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo nchini Tanzania.
Mpendwa wetu alikuwa Tabora mwezi wa kwanza kabla umauti haujamkuta, na kwa hakika alikuja katika shughuli kubwa nyingi, lakini hususan uzinduzi wa mradi wetu wa kihistoria wa maji ya Ziwa Victoria, ambaye alikuwa ametoka maeneo ya Kwimba Mwanza kufika Shinyanga, lakini alikuja kuzindua maji katika eneo letu la Tabora baada ya maji kutembea takriban kilomita 247 kuweza kufika katika mkoa wa Tabora. Kwa hivyo alipotoka hapa ilipita miezi miwili umauti ukamkuta. Tutumie fursa hii tuweze kumkumbuka, lakini pia tumeona fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kipenzi chetu ambaye kwa hakika amefanya makubwa sana kwa nchi yetu. Ametufanya tukawa majasiri, akatufanya tukawa na uthubutu, lakini zaidi tunajiamini na tumeimarisha uzalendo zaidi. Tutaendelea kumkumbuka kwa moyo wake wa huruma kwa wanyonge, na kwa hakika ameweza kuanzisha pia miradi mikubwa ya kimkakati ambayo sote hatukuamini kama ingewezekana. Maandiko yanasema katika Mathayo 14, 18 mstari wa 20 kwamba na nukuu, kwa walipo wawili watatu wakikusanyika katika jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mwisho wa kunukuu. Na imani Mwenyezi Mungu yuko nasi katika hili, na hivyo basi niwakaribishe kwa maombi.
Wakitoa salamu, mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda na mkuu wa wilaya ya Uyui Kisare Makori wamewataka wananchi kuendeleza upendo, amani, umoja na kumwombea rais aliyepo madarakani.
Sisi wanatabora tutaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ya awamu ya tano ili Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele huko aliko. Basi lakini pia Mheshimiwa Rais tuliye naye ampe afya njema, ampe busara nyingi na ampe maisha marefu ili aweze kufikisha kule ambako yeye anaipenda Tanzania ya kesho.
Sisi kama viongozi, na niseme mimi binafsi kama kiongozi ambaye amepewa dhamana kusimamia shughuli za serikali katika wilaya ya Uyui, niseme tu kwamba tutaendelea kuchapa kazi tukienzi na kuenenda na maono ya viongozi wetu hawa, kwa sababu hata mama yetu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kwamba tunafanya kumbukumbu na dua ya hayati Magufuli ambaye alifariki tarehe kama ya leo.
Ni mwaka mmoja sasa tangu kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli, ambapo hii leo wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wamejitokeza kumuenzi kwa mema na mazuri aliyoyatenda enzi za uhai wake. Happiness Ibrahim, Uyui Media.